Hatimaye 90 dakika za mbungi la kufosi, mbungi fulani hivi safi kati ya Mashujaa Football Club dhidi ya Simba Sports Club zimetaradadi kwa klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Haijawahi kuwa rahisi kabisa kuondoka na pointi tatu muhimu katika viwanja vya Lake Tanganyika, nyumbani kwa wazee wa mapigo na mwendo, Mashujaa Football Club. Ilikuwa mechi ngumu sana kwa pande zote mbili. Kipindi cha kwanza kilianza kwa matumaini kwa Simba Sports Club, wakifanya attempts kadhaa katika lango la Mashujaa, lakini hazikuweza kuzaa matunda yoyote. Mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinatamatika, Mashujaa Football Club 0, Simba Sports Club 0. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi cha pili kilichoanza kwa ugumu ule ule, mipira mingi ya kufosi isiyokuwa na matunda ikiendelea kupigwa. Ni kipindi cha pili ambacho Mashujaa Football Club walijizatiti kweli kweli kuja kulinda. Gemu limepigika sana, Simba wamefosi sana, lakini wapi? 90 dakika za kuhesabu zikatamatika, zikaongezwa dakika 6 kufidia muda uliopotea. Mechi ikapigwa mpaka dakika 6, dakika za nyongeza zikakata, boli likaendelea kupigwa. Dakika ya 97 ya mchezo, Simba Sports Club wanapata kona, kona inapigwa na Awesu Awesu, kichwa cha teka refu kuliko goli kikaukwamisha wavuni mpira wa kona na kuandika goli la kwanza na la kuongoza kwa Simba Sports Club. Mpira ukawekwa kati, Mashujaa kinyonge wakaanzisha ball na refali akalimaliza. Full time Mashujaa Football Club 0, Simba Sports Club 1. Vipi, umeitazama mechi hii? Umeionaje? Una lipi la kusema? Uwanja wa maoni ni wako. Hapo ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.